E bwana, ni mwendo wa bandika bandua kwa miamba ya soka nchini Tanzania, klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia klabu ya Yanga katika kipindi hichi cha usajili kuweza kuona wanajiimarisha maeneo gani kwa ajili ya kuweza kushiriki michuano mbalimbali mwakani ikiwemo Ligi ya Mabingwa Barani Afrika, Ligi Kuu Soka Tanzania Bara pamoja na Azam Confederation Cup. Mpaka sasa Young Africans wakiwatambulisha baadhi ya nyota akiwemo Gift Fred kutoka Sports Club Villa, Jonas Mkude ambaye alipewa mkono wa kwaheri na Wekundu wa Msimbazi Simba, Max Nzengeli kutoka AS Maniema ya pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini pia bila kusahau Nixon Kibabage kutoka Singida Fountain Gate. Lakini kwa upande wa Simba wakitambulisha baadhi ya nyota ikiwemo Willy Essomba Onana kutoka Rayon Sport ya pale nchini Rwanda, Fabrice Ngoma kutoka pale El Hilal ya nchini Sudan, lakini pia wakitambulisha Aubin Kramo kutoka ASEC Mimosas, Shemaron Fonto kutoka Coton Sport. Mpaka sasa tambo ni kubwa sana mtaani baina ya mashabiki wa vilabu hivi vikubwa nchini Tanzania, wengi wakijiuliza kwamba ligi inaanza lini, lakini pia sisi na nyie ni lini? Lakini pia swali ambalo unaweza pia ukamuuliza shabiki wa timu pinzani hapo ulipo ni kwamba je, mwakani kimataifa mnafika wapi? Ikumbukwe Simba mara kadha amekuwa akikomea katika hatua ya robo fainali, lakini pia Yanga msimu uliopita walifika mpaka fainali ya kombe la shirikisho wakicheza dhidi ya MC Alger na kuweza kupoteza. Kwa hiyo wanahakikisha kwamba sajili ambazo watazifanya msimu huu basi ni kuendeleza pale walipoishia misimu ya nyuma. Mimi ni Hashim Kusaga, kwa heri.